Msingi wa mahojiano yetu hii leo, Halmashauri ya Kitaifa kuhusu Usalama Barabarani NTSA ilikita kambi katika barabara kuu ya Mombasa Malindi, ambapo waliokiuka sheria hawakukamatwa bali walihamasishwa kuhusu sheria za barabarani na umuhimu wa kuzifuata. Hatua hiyo imechukuliwa katika kile NTSA inasema itaiendeleza katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mtazamaji, tunaomba radhi kwa tatizo hilo la sauti kwenye taarifa hiyo, tutakuletea taarifa hiyo baadaye. Lakini moja kwa moja basi tuingie kwenye sehemu yetu ya mahojiano tukiwa naye Francis Meja. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana.
Katika taarifa hiyo inaonekana kuwa maafisa wa NTSA walikuwa watulivu, wanawaeleza wananchi wakati ambapo wanakosea. Je, hii ni hali ya kawaida ama ni mambo ambayo wameamua kufanya msimu huu wa Krismasi?
Nafikiri tuna mbinu mingi ya kutumia, lakini mbinu ya kwanza sisi ambayo tungependa kutumia ni ile ambayo itabadilisha ile inaitwa culture ya waendeshaji wa magari. Hiyo ndio ya muhimu sana, sio kushika mtu, sio kushtakiwa kupelekwa jela, lakini kubadilisha ile tabia ambaye tuweze ku promote ile tabia ambayo ita support road safety.
Naam. Kuna wengine hapa katika lile swali ambalo tulikuwa tumekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa NTSA katika msimu huu wa Krismasi? Kuna mmoja hapa anajiita @KamarioJeff anasema NTSA wanafanya kazi nzuri, lakini inawabidi waongeze nguvu kupunguza ajali kutokana na waendeshaji holela holela. Je, msimu huu wa Krismasi ukilinganisha na miaka iliyopita, ajali barabarani zimepungua ama zimeongezeka?
Ukweli ni kwamba kufikia tarehe 31, na kwanza tungependa kuwashukuru Wakenya wote kwa kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba kuna usalama zaidi kwa mabarabara zetu. Mwaka huu tumeweza kuona msimu wa Krismasi na mwaka mpya zile ajali zimeweza kupungua. Hiyo ni kweli, lakini bado tuko na changamoto mingi sana na tungekuwa bora zaidi, lakini unajua ile ajali ya Naivasha kulikuwa na maafa mengi sana, watu 43. Msimu huu wa Krismasi, baada hiyo ya Naivasha, ile ajali nyingine ambayo tulikuwa nayo kubwa ni ile ilifanyika upande wa Ukambani. Lakini kulikuwa nchi yote ilikuwa tulivu.
Naam.
So ni nafikiri tukielekea hivyo, tuna matumaini ya kwamba tutaweza kushinda hii vita.
Naam, kabla ya kuendelea na mahojiano tupate ile taarifa kuhusiana na jinsi maafisa wa NTSA walivyoshughulikia usalama barabarani katika barabara kuu ya Mombasa Malindi. Kuwepo kwa maafisa wa NTSA barabarani kuliwatia tumbo joto madereva na abiria, haswa waliovunja sheria za barabara.
Is it an offense? This vehicle is mine. Yani, this vehicle is mine. There is no passenger inside. Two daughters and my son.
Lakini utulivu wa maafisa ukawapa mshangao waliokamatwa.
The officers, they were very, very kind. They were not harsh. They took their time. They explained to me. Though it was a shock. For me, it was a shock. But they talked nicely.
Mwanamume huyu alikuwa anatumia gari la abiria analomiliki kusafiri na familia yake, kumbe alikuwa amekiuka sheria.
According to the rules or to the law, I need a special license anytime I want to use my matatu.
Aidha, waliokiuka sheria za kasi kama huyu aliyepitisha kiwango cha kilomita 100 kwa saa waliona heri njema, kwani hawakukamatwa.
We have had about 18 cases of speeding, and most of them we have resolved through education. The speed limit is 100 kilometers per hour. We have the highest speed today of a vehicle which was cruising at 163.
Abiria pia walipata mafunzo ya kuhakikisha usalama wao wanaposafiri kwenye magari ya umma.
But we're also focusing on educating the passengers and motorists on the importance of wearing safety belt. We are also testing or conducting random drink driving exercise along this route.
Waliokutana na maafisa hawa walishusha pumzi, kwani waliukaribisha mwaka kwa msamaha wa maafisa wa NTSA pamoja na hamasisho ambayo huenda itasalia akilini mwaka mzima. Naam, Bwana Meja, kwa nini wakati huu mliamua kuchukua hatua kama hiyo ya kuwahamasisha wananchi badala ya kuwashika wale ambao wanakiuka sheria?
Unajua vile sisi maono yetu ni kwamba tunataka kubatilisha ile tabia. Na kila saa sio lazima ustakiwe ama upelekwe kotini. Unaweza fundisha mtu akose kurudia ile kosa. Kama tunaweza fanya hivyo na mafunzo peke yake na asirudie ile kosa, tutakuwa tumetosheka sisi. Kwa sababu kile tunataka ni watu warekebishe zile tabia wako nazo.
Naam.
So tutaweza kutumia hizi mbinu zote za kupeleka mtu kotini, kustakiwa na pia kuhamasisha. Lakini sisi nia yetu kwanza ya muhimu ni kwamba watu wabadilishe tabia.
Na mnaamua vipi kuwa kuna kosa ambalo ni la kupatiwa mafunzo na lile ambalo ni la kushtakiwa?
Kuna zile makosa ndogo ndogo ambaye tunaweza kuhamasisha raia. Lakini kama pengine kuna ajali na pengine mtu amekufa, basi hii hatuwezi kusamehea mtu kwa sababu hiyo ni kosa kubwa. Kuna zile zinaitwa minor traffic offenses. Kwa hizo minor traffic offenses kuhamasisha ndio muhimu, ndio hata watu wanabadilisha tabia.
Naam, tuzungumzie kuna hili suala la wakati ambapo mnaangalia kama ajali zimepungua ama zimeongezeka, mnalinganisha na idadi ya magari ambayo yanamilikiwa na Wakenya. Hebu tueleze jinsi mnavyofanya utafiti huu.
Ukweli ni kwamba sisi tunaangalia tu zile accidents ambazo zimetokea kila mwaka na tunalinganisha miaka mbili. Kama sasa mwaka huu ni 2017, tunakombea 2017 na 2016. Lakini international best practice inalinganisha kitu ambayo inaitwa ratio ya magari. Magari inapokuwa inaongezeka katika nchi, naye the risk ya kutokea ajali zinaongezeka. So ninakuaga ni ratio.
Naam.
Lakini bado hatujafika hapo, lakini tutaanza polepole kuanza kumove ama kufanya takwimu zetu zilingane na international best practice.
Naam, kuna mwingine hapa anaitwa Atuwero Paul 88 anasema wanajaribu lakini itawabidi wawe macho zaidi. Ni katika lile swali ambalo tulikuwa tumeuliza kama umeridhishwa na utendakazi wa NTSA msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Kuna mwingine hapa anaitwa Job Mokaya anasema la, kazi yao ni kushika magari ili wapewe hongo. Maafisa wako, kuna wale ambao wametuhumiwa kwa kupokea hongo ama kuitisha hongo, kuna hatua yote ambayo inachukuliwa dhidi yao?
Wacha niseme hivi na nitasema hivi bila kuogopa. Hakuna maofisa wa NTSA wanachukua hongo. Kwa muhulu wa Krismasi tumeweza kushirikiana na institutions zile za serikali na moja yao ni EACC. Katika hiyo mipangilio tuko na officers wa EACC ndani yetu. Kuna watu wengi wameshikwa wakijaribu kuhonga maofisa yetu.
Naam.
Wameshikwa na wamestakiwa. So nafikiri hii tumezoea Wakenya ya kwamba kila mtu ni kuhongwa. Hiyo sio ukweli. Tumeweza kushirikiana na sisi ndio wenyewe tulisema tushirikiana nao. Ndio wale watu wanapenda kupatiana hongo naye washikwe. Kila saa tunalaumu serikali ya kusema oh, kuna rushwa, lakini sisi tuliungana na hawa, ule anajaribu kupatiana hongo anashikwa. Na tumeshika wengi sana.
Naam.
Na tungeweza kupongeza huo ushirikiano, itatuwezesha kupambana na hii shida ambayo tuko nayo kila mtu kupatiana hata pesa bila hata kuwa na makosa yote.
Naam.
Wamezoea.
Kuna pia picha ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni za watu ambao wameshika mabango ya kusema kuwa usiwe kama mimi, nimefanya kosa fulani.
Yes.
Je, adhabu hiyo ilitokana na nini?
Ni ile tu katika ile nia ya kutaka watu kurekebisha tabia. Na tumeanza kuona hata kwa hizi huduma za social media watu wengi sana wameanza kuchangia katika hiyo mjadala. Na wanapofanya hivyo wanahimizwa. Na sehemu hiyo kama ya Sachangwan, kila mwaka huwa tunashuhudia maajali mbaya mbaya.
Naam.
Mwaka huu hatujashuhudia ajali yoyote kwa hiyo section, kwa sababu watu wakifika pale wanajua iko Sachangwan. Kwa hivyo sio kila saa lazima ustaki watu ama wapeleke kotini.
Naam.
Sisi nia yetu ni kuwarekebisha tabia. Na tutazidi kufanya hivyo wale kwa hiari, kwa sababu hii ilikuwa hiari, sio hakuna mtu analazimishwa. Unashika lile bango na wapita njia wanapoona wanajifunza. Wanaona kweli ni makosa kupita ama ile inaitwa yellow line, lane discipline. Sasa tunapofanya hivyo tunaona Watu wengi sana wanaona na watu wengi wanabadilisha tabia bila hata kufikishwa mahakamani, kwa sababu naweza pelekwa mahakamani nipige faini 1000, katika hiyo hasira hata sitaweza kubadilisha ile tabia yangu. Lakini unawekwa pale, watu wengi wanaona hiyo ndio more effective.
Na mtu anashikilia hilo bango kwa muda gani?
Well, inategemea, pengine nusu saa mpaka mteja mwingine akuje, basi naendelea namna hiyo.
Okay. Haya, kuna mwingine hapo Mike kutoka Nyeri Gishaga anasema NTSA kusema kweli wamejizatiti kuleta ile hali ya utulivu barabarani msimu huu, na ya muhimu zaidi ni kuendeleza ari hii na pia kuwaelimisha washikadau wote. Hali ya nidhamu pia imewawezesha kupiga hatua mbele. David Mutai kutoka Nairobi anasema hongera kwa NTSA, msimu huu hatukushuhudia ajali nyingi, muendelee vivyo hivyo. Mwingine hapa anasema tunaomba muwakataze watu wenye magari madogo overlapping Kimondo. Je, hizi hatua zitachukuliwa katika maeneo mengine humu nchini na tunatarajia zitaanza kutekelezwa lini?
Zitaanza kutekelezwa mara moja kufika kesho. Tunajua watu wengi sasa wanarudi mjini ambao walikuwa wamesafiri kwenda kwa minajili ya sherehe. Watu wengi mashule inafunguliwa, so kutakuwa na usafiri mwingi sana, na kunapokuwa na magari mengi kwa barabara kuna msongamano, na kuna wale ambao wanakosa nidhamu, wanataka kupita mbele ya wengine. Hawa tutawasimamisha washike hiyo bango. Nafikiri hiyo itawafunza.
Naam.
Na hata hapa mjini Nairobi tutaanza pia, kuna zile mabarabara kama ya Rongai, kuna msongamano wa magari, kuna magari ambayo inapita kando ya barabara. Sasa nafikiri badala ya kupeleka hawa washike hiyo bango, wasimame kwa barabara, wahamasishe wengine. Nafikiri hiyo ndio itaweza kuwafunza.
Naam. Kuna pia ile video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni katika kile kinachokisiwa kuwa askari wa ama polisi wa trafiki alikuwa anamdhulumu mwananchi. Hebu tutazame video hiyo.
Chukua video akiwa anashikwa. Yeah. Chukua vizuri. Yeah.
Bwana Meja, hisia zako ukitazama picha kama hiyo ni gani?
Nimeweza kuona hiyo video na jambo la kwanza nafikiri sio mzuri kwa polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Lakini naye tuna changamoto. Wakenya nao waheshimu amri ya polisi. Ukiambiwa shuka kwa gari, shuka, usikatae kushuka. Na tunaweza punguza sana sana vitu kama hizi ambayo tunaziona. Ni aibu kwetu, na ni vitu ambayo waafisa wetu wale wako na NTSA tumewaambia lazima waheshimu raia, ni lazima wachukulie kama ni na respect, kwa sababu lazima tuheshimiane. Lakini pia tumeweza kuona hata kwa hizi operation zetu hasa hizi za alcohol, unakuta Wakenya wengine ni wagumu sana sana sana, na hiyo ndio inafanya vitu kama hizi zifanyike.
Naam. Na kwa Wakenya ambao huwa wanaleta matatizo wakati ambapo wanakamatwa ama wanajaribu kuelezwa kuwa wamekosea, ujumbe wako kwao ni gani?
Ni kwamba tunaweza differ kwa mawazo.
Naam.
Lakini lazima tuheshimiane. Ukipatiwa amri ni lazima usalimu amri, lakini naye polisi asitumie nguvu kupita kiasi. Ni lazima tushauriane vizuri. Na ukiona mtu ambaye unaweza kuwa lakini sio lazima kuwe forceful.
Kuna mmoja hapa anauliza, muulize Bwana Meja watafanya nini kwa Probox along Nairobi Embu route. Sijui anamaanisha nini, sijui kama unamuelewa.
Ni hizi magari ma Probox hiyo tunaelewa. Kuna magari ambayo haitakeni kubeba abiria kutoka hapa Nairobi, na hiyo kuna mipango kamili, na mafikiri tutawaambia, mtaona.
Kwa hivyo ni mipango gani?
Hatutaki, tuko na mipangilio kwa sababu kuna magari ambayo inafanya PSV ambayo haina ruhusa ya kufanya hivyo. So ni lazima tushughulikie kwa sababu wanafanya vibaya, wanafanya makosa, hawana leseni ya kufanya hiyo biashara.
Naam. Kuna pia hilo swala ambalo umetaja kuwa watu wanatumia magari ambayo si ya PSV kama PSV, lakini kuna wale wengine kama yule mmoja ambaye alikamatwa huko Malindi kuwa alikuwa anatumia gari lake ambalo ni la Abiria akawa Naam, kubeba familia.
Kubeba familia.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na sheria ambazo zinaandamana na utumizi wa magari.
Kuna utaratibu, na kama ni gari ya PSV na inataka kutoka ile route ambayo imepangiliwa kutembelea, lazima aombe leseni ya kwenda kule anataka. Kama unataka kubeba familia yako useme leo mimi sibebi passengers, nabeba familia yangu. Hiyo leseni yuko nayo. Na uzuri siku hizi sio lazima ututembelee kwa ofisi, una apply hiyo leseni online. So unaipata kwa urahisi sana. So ni nafikiri sijui ni watu kutofahamu ama ni nini, lakini iko taratibu. Lakini kuna ile shida sana tuko nayo ni watu ambao hawana ruhusa ya kubeba watu na wanabeba abiria. Na shida ama risk ile iko, huyu dereva anaendesha hiyo gari, hujui rekodi yake, hujui hata kama ametimiza kubeba watu kwa gari ya kubeba abiria. Huwezi na hiyo hii gari haina governor, haina insurance. Hayo ndio mashida ambayo tunajaribu kukabiliana nayo.
Naam, kuna mmoja hapa anasema, Bwana Meja, tafadhali elezea kuhusu speed limit kama 80 kilometers per hour ni minimum ama maximum na ni gari ya aina gani? Mimi sijamuelewa.
Nafikiri speed limits iko, kila barabara iko na speed limit yake. Kutoka tuseme hapa hii Mombasa Road, speed limit kwa urban areas ni 50 kilometers. Kuna barabara kama Thika Super Highway maximum ni 110. Kuna barabara ingine ambaye maximum ni 70. Lazima watu wafuate zile signage. Hiyo ndio inatakikana iwaongoze kwa kila barabara.
Lakini kuna zile sheria ambazo zinasema ukiona kama ni 50 kilometers per hour, bora kama umepita usipite zaidi ya 20 kilometers per hour kulingana na ile ambayo imeandikwa hapo.
Nafikiri ni huyo ni pengine ni ile case, kuna kesi moja ambayo ilifika mahakamani. Lakini kile kitu Wakenya hawakuelewa ni kwamba jaji alisema huyu mshtakiwa alistakiwa kwa section ambaye sio correct kwa sheria. So ikisemekana ni 50 ni 50. Ikisemekana ni 80 ni 80.
Naam.
Nafikiri Wakenya waelewe hivyo.
Kuna mwingine hapa anasema anauliza NTSA imechukua kazi ya traffic police.
Tuna ushirikiano. Jukumu letu ni kuhakikisha kuna usalama barabarani. Na traffic pia wako na hiyo jukumu. Sio lazima tushirikiane. Sote ni tuko idara za serikali na tunafanya kazi kwa ukaribu sana.
Naam. Tukimalizia, wito wako na mipango ya mwisho ya NTSA katika kuleta nidhamu barabarani mwaka huu?
Wito wangu ni kwamba tumeweza kuona tukishirikiana na washikadau wote tunaweza punguza ajali kwa barabara zetu. Mwaka huu mpya tutajikamua kakamua kabisa kabisa, tutazidi kukaza kamba kwa sababu hatuoni maana ya watu 3,000 kufa kila mwaka kwa sababu ya ajali ambayo zinaweza epukika.
Naam.
Maisha ya binadamu ni ya muhimu sana na lazima tufanye jambo lolote kuzuia watu kufa kwa njia ambayo si haifai. Na ukiangalia asilimia 80 ya wale watu ambao wanakufa kwa barabara inatokana na makosa ya dereva. So tukiweza kuhakikisha kwamba dereva anaendesha gari vizuri, speed ile inatakikana, hakunywi pombe, haya maneno tunaweza punguza ajali hizi zaidi. Na wale pia wapita njia, hao ndio ile category kubwa, hii group inaitwa pedestrians. Kuvuka barabara hovyo hovyo. Unapovuka barabara ni lazima uhakikishe kwamba hakuna gari kwa pande zote, uvuke barabara na taratibu. Tukifanya hayo tunaweza punguza maafa kabisa kwa barabara zetu.
Naam, asante sana Bwana Francis Meja ambaye ni mkurugenzi mkuu katika halmashauri inayosimamia usalama barabarani NTSA, akiwa anasema kuwa ni ushirikiano wa wananchi pamoja na idara husika ili kuleta nidhamu barabarani na usalama wa barabarani. Kumbuka kulikuwa na ile kampeni ya Zusha ambayo bado inaendelea. Ukihakikisha kuwa dereva yule ambaye anaendesha lile gari unalosafiria, basi utafika salama na pia mambo yatakuwa shwari barabarani. At Amiani Avin katika mtandao wa Twitter anasema tafadhali Bwana Meja kaza mshipi upande huu haswa. Anasema naam, ile swali tulikuwa tumeuliza ni kama umeridhishwa na utendakazi wa NTSA. Anasema tena sana, ila wameshindwa na matatu ya eneo ya Ongata Rongai. Tafadhali Bwana Meja kaza mshipi upande huu. Mwingine hapa at Isaac Gashina anasema NTSA ilifanya kazi nzuri sana, ajali zilipungua kwa kiasi cha haja. Ya mwisho hapa anasema Joe Mungai, Anasema hadi pale kutakuwa na usawa, NTSA ni kikaragosi. Tazama jinsi magari ya miraa na mogoka yanavyoendeshwa, matatu je? Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo, haswa Kurunzi ya leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.